Wale watu ambao wamepatiwa kibali na Mwenyezi Mungu ya kuuza matumaini ni hawa wachungaji peke yake. Hawa wachungaji, mapadri hawa, mabishop, mareverend, hao peke yao ndio Mungu amepatia kibali ya kutuuzia matumaini. Vile tulikuwa tuko wadogo, mama hawa wale ambao wako miaka 60, vile walikuwa wako miaka 5, wahubiri walikuwa wanahubiri wanasema Yesu Kristo ako karibu kufika. Vile mimi nilikuwa kijana miaka 5, miaka 4, pia nilisikia wakihubiri wakisema Yesu Kristo ako karibu kufika. Sasa hii nimefika miaka 30, bado nangojea Yesu Kristo, sijui atafika kesho, sijui atafika wiki ijayo, na niko na matumaini ya kungojea yule Yesu Kristo. Lakini sisi tukiwa viongozi, mambo ya kuuza matumaini hiyo lazima tuachane nayo. Watu wakitaka maji, tulete maji. Barabara kama ni kuundwa, tutengeneze barabara. Kama ni shule ya kutengenezwa, tutengeneze barabara. Kama ni pesa ya mama kufanya biashara, tuwapatie pesa wa mama ya kufanya biashara. Hatuwezi kuendelea kuuza matumaini kuanzia tupate uhuru from 1963 mpaka leo, bado tunauzia wamama hawa matumaini kwamba tutawaletea maji. Mama ameenda maji mtoni, akapata mzee huko Musevele, wakaoana huko, akasema mimi naomba Mungu watoto wangu wale ambao nitazaa dunia ikuwe imebadilika, wakuwe na maji ya mfereji kwa nyumba yao. Mpaka saa hii bado wamama wanaenda maji kule mtoni. Unapata mama hapa kwa katikati ya kichwa nywele imeisha kwa sababu ya kubeba mtungi ya maji kila wakati. Ukileta daktari hapa saa hii apeleke hawa mama kuwapima, atakuta wengine wanauma na mgongo kwa sababu ya kutembea kutafuta maji kubeba kwa kichwa yao hiyo. Kwa hivyo sisi kama viongozi, wakati yetu imefika ya kukaa na wananchi. Yale matatizo ambayo wananchi wanapitia, we must provide whatever that will improve the life of our people. Na mayo mundu aketa kamubea. Mimi sizaliwi hapa Sirisia. Mimi nazaliwa huko Kimilili. Na kuna wengine ambao wanasema kwamba mimi kuzaliwa kule Kimilili ati ni makosa. Hiyo haikuwa makosa yangu. Mama yangu wakati alikuwa anaolewa kwa baba yangu ambaye anaishi Kimilili, mimi sikukuweko. Kama ningekuweko ningeambia mama yangu usiolewe Kimilili, olewa Sirisia. Kwa sababu kama ni makosa, sio makosa yangu, ni makosa ya mama yangu. Na makosa pia, kama kuna mtu ako hapa anasema pengine kule mbele hata niunga mkono kwa sababu sikuzaliwa hapa Sirisia, hiyo sio makosa yangu. Makosa ni ya wale wa baba hawa wa Sirisia hawa waliwacha mama yangu akatoka hapa Wamono akaenda akaolewa kule Kimilili. Sasa baadaye mnasema mimi sikuzaliwa hapa. Sasa mimi ningefanya nini sasa? Siko namna hiyo. Lakini mjue roho mzuri ya kusaidia mtu haitegemei mahali hiyo mtu anatoka. Onyala khuba nende wandayewa papo baba bulosi musakhulu wo mayi katiba wandayewa omusakhulu wo kecha kabukula bindu munju kabukula bulime kasendya kumupaka kalo kabana bo bakwalikela. Kwa hiyo roho ya kusaidia, it doesn't matter where a person comes from.